Karibu sana kwenye chaneli yangu. Leo tutaenda kupika wali maarufu sana nchini Afghanistan unaitwa Kabuli Pilau. Wali huu ni maarufu sana na kwa kuwa ni mtamu sana basi kwa sasa unapikwa na dunia nzima. Na bila kupoteza wakati basi tutaelekea moja kwa moja kwenye mahitaji tutakayotumia siku ya leo. Mimi natumia kuku, lakini unaweza ukatumia nyama ya ng'ombe, ya kondoo ama nyama nyingine yoyote ulionayo. Kama hivyo nimetia viungo kiasi pamoja na chumvi na pilipili manga. Nitaweka kwenye sufuria yangu kama hivyo, nitaanza kukaanga. Ikibadilika rangi kidogo nitaongeza kitunguu maji pamoja na uzile ama cumin ama bizari nyembamba kiasi kulingana na mchele utakaotumia siku utakayopika. Basi utaendelea kuchanganya kama hivyo, hakikisha kuku wako hawarojeki kwa kufanya taratibu, na utachanganya vizuri. Vitunguu vyako vikishaanza kuiva ama kubadilika rangi kiasi pamoja na cumin yako, utaenda kuongeza maji yoyote ulionayo. Kama ni maji ya kuku utaweka, kama utakuwa unatumia nyama basi utaweka maji ya nyama. Utachanganya kiasi, na baada ya hapo basi utaenda kuweka maji kwenye kuku wako na kumfunika kiasi ili aweze kuiva. Sio kuiva sana, sababu baadaye utaendelea kumpika, lakini angalau kidogo kumtoa ubichi. Kwa kama hivyo utafunika na utaacha kwa muda kiasi, sio muda mrefu sana. Na kuku wako akishachemka kiasi basi utamtoa, na ile supu kama hivyo inavyoonekana hapo utaiweka kando kwa ajili ya kuendelea na hatua nyingine. Na utakuwa na mchele wako. Mimi natumia mchele wa basmati, lakini unaweza ukatumia mchele wa kawaida pia. Utatia chumvi kiasi pamoja na maji na utaupika kwa muda kiasi mpaka uive kama nusu na robo hivi. Na huku basi utaanza kuandaa karoti zako. Utakuwa umezikata style kama hivyo inavyoonekana hapo. Na baada ya kubadilika rangi kiasi, yani kuwa na rangi nzuri zaidi kama hivyo unavyoona, utazitoa na utaenda kuweka zabibu kavu, pia utazikaanga kiasi. Na huku basi mchele wako utakuwa umeshaiva, utautoa na utaenda kuutoa maji yote, na zabibu zako pia zitakuwa zimeiva kama hivyo unavyoona, basi utazitoa. Na hatua inayofuata basi utatumia ile supu tuliyopata mwanzo, supu ya kuku, na utatia kwenye sufuria yako, kisha utaenda kuweka mchele ule uliokuwa umeupika kiasi kwenye supu yako kama hivyo. Utachanganya vizuri, utaweka mchele wako. Hakikisha viungo utakavyovitumia vitakuwa vinaendana na wingi wa mchele wako. Kisha utatia kuku wako kama hivyo unavyoonekana, au kama utatumia nyama basi utaweka nyama yako na utafunikia na mchele kiasi ama wali kiasi utakuwa umebaki. Baada ya hapo utakuwa umeandaa sukari. Hii sukari utatia mafuta kidogo kama hivyo inavyoonekana, kama kijiko kimoja hivi, na pia utaweka sukari ya kawaida ya kutumia mezani kama kijiko kimoja cha chakula pia, na utaikaanga mpaka upate caramel kama hivyo inavyoonekana. Kisha utaenda kunyunyiza juu ya wali wako kama hivyo inavyoonekana kwenye video. Na baada ya hapo basi utaongezea viungo vyako ambavyo ni zabibu pamoja na karoti zile zilizokuwa tumezikaanga. Utaitia kama hivyo kwenye wali wako ama kwenye mchele wako, kisha utafunikia na kuacha chakula chako kiweze kuiva kama dakika 10 hivi kwa moto mdogo mdogo mpaka dakika 15, hasa dakika 15 kwa moto mdogo mdogo. Na baada ya hapo basi pishi lako litakuwa tayari kabisa. Wali huu ni mtamu sana, unaweza ukaenjoy wakati wowote, na ni wali maarufu na unapendwa sana.